Isaya sura 40 mstari wa 31, nao unasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sikia nikwambie mpendwa, Bwana anazungumza na wewe kwa habari ya nguvu mpya. Bwana ameniagiza kupitia mstari huu, kupitia neno lake, nikwambie kwa habari ya nguvu mpya. Ujumbe wetu wa leo unasema nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwenye Isaya 40 mstari wa 31 kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna watu katika maisha yao wamemgoja Bwana kwa miaka mingi, wamemgoja wengine kwa miaka miwili, wengine wamemgoja kwa miaka mitatu, wengine wamemgoja hata kwa miaka minne, wengine wanaweza wakawa wamemgoja Bwana hata kwa miaka 20. Lakini sikia nikwambie, neno la Bwana linakujia siku ya leo kutoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 31, nayo nasema kwamba bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna mtu anasema kwenye maisha yake amechoka kumgoja Bwana. Kuna mtu anakaribia kukata tamaa, lakini sikia nikwambie, Bwana amenituma kwako wewe unaitazama na kusikiliza video hii, kwamba amenituma nikwambie, muda wa kungoja umekwisha, sasa utapata nguvu mpya. Maana neno linasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai. Sikia nikwambie, kuna watu kwenye maisha yao wamemgoja Bwana kwa miaka mingi, wengine wamemgoja Bwana ili wapate watoto, matumbo yao yamefungwa kwa muda mrefu, lakini wakasema no, ninakungoja Bwana uguse tumbo langu. Wengine wanasema ya kwamba tumbo lake limeguswa, limefungwa, hajapata mtoto, amemgoja Bwana kwa habari ya mtoto. Lakini sikia nikwambie, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba kwa habari ya kumgoja Bwana kwa habari ya mtoto utapata nguvu mpya ya kupata mtoto. Iko nguvu mpya itakujilia katika kumgojea Bwana, nawe utapata mtoto, maana iko nguvu itokayo kwa Bwana itakayokuwezesha kupata mtoto, itakayowezesha tumbo lako kupata mtoto. Wako watu vitandani wameugua kwa miaka mingi, wamemgoja Bwana, wamelia, wameteseka, wanasema mioyoni mwao bado wanamgojelea Bwana kwamba Bwana nitendee tena. Wengine wanaita vitandani mwao huku akimgoja Bwana. Inaweza ikawa kuna watu wamekushawishi, lakini ukasema no, mimi namgoja Bwana, lakini neno la Bwana limeniagiza mpendwa, nikwambie ya kwamba saa ya kungoja imeshakwisha. Maana neno linasema bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Sikia nikwambie, hiyo nguvu iko mlangoni kwako, hiyo nguvu imeshakujilia, unatakiwa uipokee ili ikabadilishe teso lako. Sikia nikwambie, huo ugonjwa ambao umegoja kitandani, umemgoja Bwana, umekutesa kwa muda mrefu, sasa hautakuwepo tena, maana neno la Bwana linasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Nguvu mpya inaingia ndani yako, nguvu mpya inaingia siku ya leo, maana Bwana ameshasema kwamba utapata nguvu mpya. Wengine biashara zao zishaanza kuhangaika, biashara zao zinateswa na wachawi, biashara zao zinakaribia kufa, lakini sikia nikwambie, liko tumaini, liko tumaini katika yeye aliyesema ya kwamba wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Iko nguvu mpya, iko nguvu mpya ya kujenga, iko nguvu mpya itakayoweza kukuinua maisha yako, iko nguvu mpya itakayoleta biashara yako uhai. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba hata kwa harufu ya maji, hata kwa harufu ya maji mti unaweza ukachipuka tena. Sikia nikwambie, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Bwana ameniagiza nikwambie ya kwamba hiyo nguvu ipo na imeshafika, maana umemgoja Bwana vya kutosha, maana umemgoja Mungu vya kutosha, naye anaenda kukuonekania. Upokee nguvu mpya, upokee nguvu mpya kwa habari ya masomo yako. We mwanafunzi unailia kwa habari ya masomo yako, hujui ufanyeje, umekuwa ukifeli au kuna kiwango fulani unatamani ukipate. Sikia nikwambie, pokea nguvu mpya, Maana umemgoja Bwana, naye Bwana anasema ya kwamba utapokea nguvu mpya, utapokea nguvu mpya ambayo itainua elimu yako, ambayo itainua masomo yako, ambayo itainua ufaulu wako, ambayo itakufanya kuwa mpya katika maisha yako. Hiyo nguvu ikishaingia ndani yako inabadilisha kila jambo, hata yale ambayo umeona huwezi kufanya. Sikia nikwambie, kwa hiyo nguvu, kwa hiyo nguvu, kwa hiyo nguvu, kwa hiyo nguvu ukishairuhusu ikaingia ndani ya maisha yako inabadilisha. Maana Bwana mwenyewe amesema ya kwamba utapata nguvu mpya, utapata nguvu mpya. Wewe uliyemgoja Bwana siku ya leo nakutangazia unapata nguvu mpya, nguvu mpya ya kuinuliwa, nguvu mpya ya kubarikiwa, nguvu ya utajiri. Maana neno linasema ya kwamba Bwana yeye ndiye atajirishaye, awapaye watu nguvu ya kupata utajiri. Ukapate nguvu mpya ya utajiri, ukapate kwa jina la Yesu, ukapate nguvu mpya ya kuendelea mbele. Wewe uliyekata tamaa na kusongwa songwa na majaribu na matatizo, sikia nikwambie, iko nguvu mpya katika kungojea. Kuna nguvu katika kungojea, na Bwana amenituma nikutangazia kwamba umeshangoja, upokee nguvu mpya ili ikabadilishe maisha yako, ili ikabadilishe familia yako. Pokea, nami ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unatazama video hii, ninakuombea ukapokee nguvu mpya, ukapokee nguvu mpya, ikuinue hiyo nguvu, iyabadilishe maisha yako, inue maisha yako. Wewe uliye mgonjwa, uliyemgoja Bwana katika huo ugonjwa, ukapokee nguvu mpya, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji. Na wewe uliye tasa, ukapate watoto, ukapokee nguvu ya kupata watoto, maana Bwana amesema kwenye kitabu chake, kwenye neno lake, Isaya sura 40 mstari wa 31 kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ukapokee nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Kila sehemu ya maisha yako kapokee nguvu mpya itakayokuinua kwenye masomo yako. Wewe unayemgoja Bwana kwenye masomo yako, ukapokee nguvu mpya itakayoinua masomo yako. Wewe unayemgoja Bwana kwa ajili ya familia yako, ukapokee nguvu mpya itakayoinua familia yako katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, kumngojea Bwana kuna nguvu mpya inakuja, nayo imeshafika katika jina la Yesu Kristo. Amen.